Swali yangu ni hii, hawa Wakristiano wanasherehekea 25 ni kupotea ama ni
Hiyo ni upagani. That is called upagani ama ukafiri, kwa sababu karibu sana, this is a copy of Quran.
oh,
Hii ni ya Kiswahili na hii ni yako pia.
Wote hawana mwelekeo.
Just take it with care. Anauliza na ni wao wengi, unataka kusema hawana mwelekeo? 7:13 kitabu cha Lili Mathayo kama sikosei.
7:13 Mathayo.
Aha.
Inasema hivi 7:13.
Ndio. Aha.
Inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana.
na njia ni pana iendayo upotevu.
Aha. 13:23 Mathayo. Muhammad ndio wa mwisho. Yaani saa hii duniani Muhammad alikuwa hapa 1500 years ago. Kutoka wakati huo hiyo kipindi yote karne 15 ama karne 14 hakuna nabii amekuwa duniani.
Yes.
Mathayo,
Wale wamekuwa wote ni wakora, wanajiita manabii.
Yes.
umesema Mathayo
Mathayo ama Luka 13:23.
13:23.
Aha.
Ndio.
Luka.
Niko hapo Luka 13:23. 23.
13:23.
23.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Aha. Aha. Unaona, Yesu anaulizwa watu wanaookolewa ni wachache.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Yesu akasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Aha. Yesu anasema wengi watataka kuingia wasiweze. Na kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wengi?
Ni Wakristo.
Kumbe watataka kuingia wasifanye nini? Nyinyi ni wengi tu, lakini kuwa wengi haisemi mtapata uzima.
Washindwe.
Wengi wanaenda motoni. Soma andiko.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, Ee Bwana, tufungulie.
ehe, ewe Bwana tufungulie.
Yeye atajibu na kuambia,
Yesu atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo mtakapoanza kusema,
tulikula na kunywa mbele yako,
nyinyi kwanza Wakatoliki mnakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ndio hao.
Yes. Yeah. Ndio.
Aha. Ndio.
nao ulifundisha katika njia zetu.
Na wewe ulifundisha katika njia zetu.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Aha. Kumbe Yesu atawaambia hawajui.
Hawajui penye watatoka.
Aha. Kwanza Wakatoliki.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ndio. Ndio.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Aha. Ndio watu watalia na kusaga meno
mtakapomwona Ibrahimu, Isaka, Yakubu na manabii wote katika ufalme wa Mungu,
mtakapomwona Ibrahimu, Isaka, Yakubu na manabii wote mpaka Muhammad katika ufalme. Ndio.
nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Mme chunga sana usikae huko. Hujamaliza.
Oh, msitupwe nje.
Aha.
Na watakuja watu kutoka mashariki na magharibi,
Sasa hao ni Waislamu wametawanyika kila mahala duniani. Kuna nchi ambayo haina Muislamu?
Hapana. Wako wote.
Unajua kuna nchi ambayo haina Wakristo?
Najua.
Somalia kuna Wakristo?
Sidhani, sijui.
Hakuna, hapatikana wapi?
Yes.
Eh? Kuna nchi nyingi hazina Wakristo nyingi, lakini utakuta kwamba hakuna nchi haina Waislamu,
Uniambie.
Yes.
hakuna nchi haina msikiti, mpaka Vatican. Vatican kuna msikiti
Unaongea na nani?
Yes.
unaitwa St. Peter Mosque. Cha maandiko.
anatoka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Aha. Aha.
Na tazama, wako walio wa mwisho
Aha. Waislamu ni umma wa mwisho, umma wa Muhammad. Yaani umma wa Muhammad ni wa mwisho na Muhammad ni mtume wa mwisho. Aha.
watakaokuwa wa kwanza,
Watakaokuwa wa kwanza.
na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Aha. So kama Muhammad alikuwa ni wa mwisho, atakuwa wangapi?
Kwanza.
Ndio hiyo, atakuwa wa kwanza kuingia peponi pamoja na watu wake.
Paradiso yani.
Inaitwa paradiso, maana tukitumia neno peponi linashanganya watu. So ndugu yangu, hakuna kwa kupotelea.
Yenyewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo hapa unaniona.
Ehe.
Tena Mkatoliki, tena familia yangu wote Wakatoliki. Mpaka mama yangu saa inamuombea Mungu amuongoze akuwe Muislamu.
Yes.
Kwa sababu ni hatari sana hii mambo ya kula damu ya Yesu.
Yeah.
Kunywa damu ya Yesu. Ingekuwa iliisha damu ya Yesu kwani mpaka sasa hivi mnakunywa? Alikuwa miaka 2500 alikuwa hapa duniani, damu yake mnakunywa bado. Huo ni mtihani. Yaani imani zingine ni mtihani.
Okay.
Na mimi najua wewe sio kwamba unafuata kwa kusoma, ni kile ulikuta.
Yes. Yeah, nipo.
Na ndio unakuta wewe umefuata, lakini sio kwa ujuzi, ni yale ambayo ulikuta baba ikiendelea ukaendeleza.
Inakaendelea hivyo sasa ya ama familia ine.
Lakini unapozidi kusoma unaona hapa sio sawa.
But sasa okay, unajua tukienda kwa maandiko chu hadi kuna wakati nimeangalia angalia nimepitia, so kwa hiyo nikapata hata ni ile sijui ni maandiko inapatikana kitabu gani, lakini nimeona mahali imeandikwa munyweni hiki kikombe changu.
Naam.
Okay, sasa najua hii
Oh, wacha nikusaidie. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 26:26. Hapo kuna uongo mwingi, sikiliza.
Mathayo 26:26.
Naam.
Inasema hivi 26.
Na hivi karibuni tutaenda pande hizo za nyumbani huko Nandi, nakupenda sana huko.
iko chonjo.
Nao walikuwa, inasema walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate
Ehe.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu.
akabariki. Ndio.
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu
Twaeni.
Ya agano.
Unasikia maneno?
ya agano.
Kumbe hapo ndipo ulikuwa hapo.
Bas hapo exactly. Yeah, ehe.
Sasa mimi nasema hivi, kwa mujibu wa ile andiko ilichukuliwa mkate, Yesu akasema twaeni mule, huu ndio mwili.
Yes. Yenyewe wangu.
Kwa hivyo ukila mkate umekula mwili wa, does it make sense?
Yesu.
Si Waislamu wanakulaga mkate, ni mwili wa Yesu?
Ehe. Si mwili.
It doesn't make sense.
Yeah.
Ndio unakuta reference pale inatupeleka 9:1 Mithali. Mithali 9:1, ngoja usikie. Si ndio reference hapo?
Mithali 9:1.
Hebu angalia hapo 26:26 kama wameweka reference hapo kando imetupatia Mithali 9:1.
26:26. Mithali kuwa ni Mathayo hiyo.
Lazima kuna Mithali. Ukienda kwa Biblia ya King James Version wameweka reference ile imewekwa ma
Yaani hii ni
Methali.
reference hapo.
Mathayo, si nani?
Hii ni Mathayo, hii Matthew hiyo.
Matthew. Yeah.
Kuna ile ya nini? Ile ya King James Version reference yake inatupeleka katika Mithali 9:1, ambayo Mithali 9:1 inasemaje? Maana haiwezekani ukule mkate ati mkate ufanane na mwili wa mtu. Hiki akilini. Haya ni maneno ya Yesu kuwekelewa. Ama uchukue divai, divai ni pombe, wine.
Yeah. Yeah.
Tena ni kali.
Yenyewe.
Unajua ile father anakunywa, akikunywa ile chupa nusu, father atachanganyikiwa, ataanza kwenda namna hii.
Yeah.
Ni kweli si kweli?
Ukweli.
Ni pombe. Pombe itakufananaje na mwili wa na damu ya Yesu? Kwani damu ya Yesu ilikuwa na alcohol?
Unataka kusema hizo vitu bado anakunywa ni pombe?
Hatari sana.
Hizo zenye hizo kadogo hivyo.
Hebu fuatilia that is wine tena kali sana.
Eh? Eh.
Hiyo ni divai.
Hiyo divai akipitisha hapo kwa kikombe anakunywaga hivyo.
Eh.
Akunywe ile chupa nusu.
Eh.
Hiyo misa haitaendelea.
Na akapanguza hivi.
Ni sanitizer hiyo.
Eh, anafanyia hivi, niliona siku nyingine anafanyia hivi.
Anakalapanguzwa na tishu. Kama
Hekima ameijenga nyumba yake,
unasikia?
Ehe.
Hekima ameijenga nyumba yake. Hii ni andiko zito sana na iliwachilia leo katika YouTube channel Yusuf Dawa. Hili ni andiko nzito, linataka hekima wakati unapolingania, unapotumia andiko kama hili. Hekima ameijenga nyumba yake.
amezichonga nguzo zake saba,
Kanisa ya Katoliki nasikia iko na nguzo saba.
amechinja nyama zake, amechanganya divai yake.
Ndio. Si kanisani mko na nini?
Meza ya nini?
Na divai.
Meza ya pata.
Yeah, iko.
Alafu tena nyumba, ukiangalia reference ya Biblia iliposema hekima ameijenga nyumba yake, reference inatupeleka Mathayo 16:18 pale Yesu aliposema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. So nyumba aliyojenga kwa mujibu wa Biblia ya King James Version inatueleza ni kanisa.
Tena ndani yake kuna device inakuwaga.
Haiko.
Aha.
Ameiandalia meza yake pia.
Kuna meza ya Bwana.
Haiko.
Iko. Aha.
Amewatuma wajakazi wake analia.
Aha.
Mahali pa mjini palipoinuka sana.
Katika kanisa ya Katoliki si kuna mahala panakuwaga panameinuka sana, huwa panalia, panatoa sauti kwen kwen.
Yenyewe.
Hiyo ni nini?
Okay.
Kuna kanisa ya Katoliki haina kengele?
Haiko.
Na inakuwaga mahala
Uko juu.
Mahala pa mjini palipoinuka sana, analia kwen kwen. Inapolia kengele inasema nini?
Kila aliye mjinga na aingie humu.
Kumbe ukiwa mjinga uingia wapi?
Humu.
Wapi?
Hapa kwa kanisani wa Katoliki.
Tena mwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Kama akili yako sio timamu,
njoo ule mkate wangu.
Kumbe mtu ambaye hana akili ndiye anaenda kula nini?
Mkate.
Maana ule mkate umeambiwa ni mwili wa nani?
Yesu.
So kama una akili utaamini mkate ni mwili wa Yesu? Lazima uwe akili kidogo imepungua. Maliza andiko.
Ukanywa divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Ndio. Unaambiwa mwachane na nini?
Ujinga.
Andiko nzito sana hilo. So huko utoke. Ufuate nani?
Yesu.
Yesu.
Na Yesu tumeona alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Wasemaje leo bana ndugu zetu leo jioni ya leo twende msikitini.
Haya ni maneno mazito, twende tu pole pole.
Maneno mazito. Nataka nimkaribie huyu ndugu, sijaongea na yeye, niongee na yeye mawili matatu pia. Ni jioni ya leo tuko hapa Christine Park hapa tukiwa na mjadala wa kidini hapa. Naona ndugu yangu anafurahia sana mjadala akiwa mbali. Kaka yangu umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Rotich.
Rotich, mashallah. Unajua mimi hata hivi karibuni nafikiria kuongeza mkale. Unajua sisi Waislamu. Sisi Waislamu hatukai na kamoja kama toshi ama pikipiki. Hata pikipiki siku hizi inaongezwa taa. Haikai na ile taa moja, imeongezwa zingine za upande. Sisi Waislamu tunaoa mbili, tatu, nne. Hata Wakaleni wanaoa bibi moja.
Hapana, wengi.
Watatu wawili. Na wewe ulienda Katoliki kufanya nini na huko hawaoi? Wewe unaenda mahala watu hawaoi. Wakale wanaoa watatu wawili, wazee wa Kikale mimi najua. Niko na rafiki yangu mhubiri yuko pale Nakuru anaitwa Abubakar Koeshi Arap Tigisa. Baba yake alikuwa na wake wangapi? Watatu.
Wale wa zamani.
Watu wa zamani kwani wewe?
Yeye mwenyewe ana wawili Koeshi.
Koeshi mwenyewe ako na wawili, mashallah. Ndio mimi nataka na mimi niongezewe debe hapa, niongeze kazima. Muhimu. Hii moja inahangaisha kuliko mbili. Na wewe umefanikiwa kuwa wa kwanza?
Mimi bado nasoma.
Bado uko university ama college?
Niko university. Niko university.
Uko university gani?
MKU.
Hii Mount Kenya University. Kuna wakati nilikuwa nikija hapo kwa hiyo msikiti kutoa mawaidha hapo ndani. Nilikuwa nikija kutoa mawaidha kabla ya hizi mambo za corona corona hapo kwa msikiti wa Mount Kenya University hapa Thika. Nimekuja mara kadhaa hapo, nimekuja si mchezo. Una swali ungependa kutuuliza?
Mimi sina swali. Ila swali tu yenye niko naye mimi. Mtu akitaka ajoin hii madini yenu.
Ndio.
Sasa atajoin aje?
Kwa hivyo kaka yangu Rotich, yeye swali lake hana swali la kupiga ama la kutaka kujua zaidi. Yeye anataka kujua njia ya kufuata Uislamu. Akitaka kujoin Uislamu ni rahisi sana. Naomba unisomee 10:10 Rumi. Ama soma tu 10:10 Rumi.
Warumi 10:10.
Naam.
Inasema namna hii. Warumi 10:10.
Naam.
Inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndio.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Unaona, kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo. Kuamini kwa moyo nini? Jehova agwagege gitio. Ukishaamini hiyo na uamini manabii wa Mungu, unakuwa Muislamu. That is the formula of being a Muslim. Unajua wengine wanaambia kuwa Muislamu utapigwa na mayai yaliyooza, kuwa Muislamu utapigwa na nazi, kuwa Muislamu utafanywa hakuna. Kuwa Muislamu ni kukubali Mungu mmoja na kukubali mitume wake. That is the only way to become a Muslim. Rahisi sana.
Tena hapa hapa wasemaje?
Mimi
Naam.
Wacha nijipange ili nikuje. Nijipange kwanza.
Na kuombea Mungu ujipange mapema. Unajua maisha ni ya Mungu, anaweza kukuchukua hujajipanga ikawa hatari. Sawa kaka yangu, karibu sana na sijui kama umefurahia mafundisho yetu.
Sawa. Mimi nimefurahia mafundisho yenu.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika sana.
Na sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Tunawapenda nyote, hata usipokuwa Muislamu, hiyo ni hali yako, ni kwa kupenda kwako, lakini tunaomba ufikirie sana hili na ulitilie maanani. Na tunashukuru pia sana kwa muda wako, na Mungu akubariki na akuoneshe ukweli.
Alafu mtu wangu.
Naam. Naam.
Unajua sasa tukiwa binadamu kuna mambo mengi inakanganya akili sana.
Naam.
Juu hata tukiwa wadogo wadogo tuliwaambia tufuate Biblia, hata si wadogo wadogo tuliwaambia tufuate Biblia. This one, you have to live by my words.
Naam.
Yeah, vile umesema hadi nimeipenda umeisoma hapo, kama ile tuchukue mfano hiyo ya Yesu yenye nilikwambia mkule mkate ndio defy, si ndio?
Ya Yesu.
Hiyo ni Biblia. Sasa hiyo juu Mungu alisema tufuate Yesu, asa Yesu alisema tufuate Biblia.
Naam.
You will live by my words.
Naam. Na Biblia tumeona ukifuata Yesu akienda Ashiel, Alio, Adek, Angwen, Abish, ama Ain, Somo, Sogol, Sisit.
Yes. Somo kangwan, taman.
Unaona? Akiingia kwa msikiti utaingia wapi?
Msikiti. Oh, yeah, akiingia kwa msikiti utakuwa Muislamu.
Wewe na wewe mimi naharibu lugha ukiwa hapa. Inaanzaga agenge.
Oi.
Si unaona? Agenge si ndio moja. Mimi nimeanza sokol. Wewe uko wapi wewe?
Sisi umeanza agenge. Oi. Na ukaruka saba tisa.
Si unaona maneno?
Yenyewe.
So ukifuata Yesu na wewe utakuta umeingia ndani ya nini?
Msikiti.
Ya msikiti.
Ukiingia kwa msikiti unakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo hii mafundisho ya kufuata Biblia utakuwa Muislamu tu.
Yes.
Na sio kufuata, sio kwa Yesu tu. Biblia ukifuata the original vile ilivyo bila kuharibu, bila mambo yaliyoharibiwa, utakuwa Muislamu.
Yes. Alafu wewe unaamini Biblia kwanza? Ndio hiyo ni kitu nataka kwanza. As in, yeah.
Ni swali nzuri pia.
Yeah.
Anauliza kama naamini Biblia.
Yeah.
Qur'ani 5:48. Hiyo ndio inajibu hilo.
5:48.
Naam.
Inasema hivi 5:48.
Qur'ani 5:48.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
kinachosadikisha. Qur'ani imekuja kuhakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na Qur'ani inahukumu vitabu vya kabla yake kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Unaona? So Qur'ani ingekuwa Biblia iko sawa kabisa, haingekuja Qur'ani.
Yes.
What for? Saa hii katiba wanataka kubadilisha kwa sababu wengine wanasema ile ya kwanza
Iko sawa.
haiko sawa, na kwa sababu ni mwanadamu anatia mikono kila wakati, wataishi
Yeah. Kubadilisha badilisha.
kubadilisha badilisha. So hii Qur'ani imekuja kwa sababu Biblia ndani yake iko na mambo ambayo hayako lili,
Okay, sawa.
Yako sawa.
lakini bado kuna mambo ambayo yako sawa ndani ya Biblia.
Yenyewe.
Yako mambo mengi pia yanaweza kuongoza mwanadamu. Tuko pamoja?
Ni hivyo. Pamoja.
Na nikikuonesha, sijui nikuoneshe yatakayoongoza ama yatakayo kupoteza,
Eneo ni as in itaniongoza.
yatakayo kuongoza.
Yeah.
Sasa hivi tuko Disemba. Wakati huu ndio nasikia Mary's boy shout Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels say a king was born today. And may we live forevermore because of Christmas Day. Uko na mpango gani wa Christmas kwanza?
Okay. As in yenye niko as in my what?
Yaani umejipanga vipi kwa Christmas ya mwaka huu?
Mpango. Okay.
Ama usherehekei Christmas?
Sasa unajua sahizi kulingana na hali ya maisha, hata vitu zingine hufai kuwekelea akili yako ama kufikiria, unajipanga kimaisha.
Ushazisahau sasa.
Yeah.
Maana yaani hali ya corona ndio imetawanya kila kitu.
Yeah.
Wewe ulikuwa na mpango wa kusherehekea Krismasi?
Nilikuwa na mpango lakini bahati mbaya hali ya corona ikaharibu kila kitu.
Hii mimi hata naona kidogo hata ni afadhali, maana msimu wa Krismasi si ndio huwa na ajali nyingi?
Inakuanga na ajali mingi.
Kwa nini watu hufa sana wakati wa Krismasi?
Hata hapo nilikuwa najiuliza.
Eh?
Nilikuwa najiuliza hilo swali.
Ndio saa hii shukuru vile hauna mpango. Huu msimu ndio utakuwa na less accident in Kenya. Na utaniambia. Utachukua namba yangu baadaye utaniambia after Christmas tutakuwa na less accident kwa sababu Christmas round hii haifanyi nini?
Haiwezi endelea.
Haiendi, haitembei. Na Christmas ni nini kwanza?
Kwanza Christmas. Hapo inanishinda mimi.
Christmas ni
Ni siku ya kukumbuka Mwenyezi Mungu alisasa kama alizaliwa.
Mungu akazaliwa.
Yeah, vile tuliambiwa ama vile tulifuata.
Na huo ni hatari hiyo. Mungu akizaliwa, aliyemzaa Mungu atakuwa nani? You are an university man.
Yes.
Wewe ni mtu ambaye uko university, unajua mtu ako university ni mtu ambaye akili yake ni very sharp.
Yenyewe.
Ukitumia akili, na mtu asikwambie usitumie akili, maana usipotumia akili utakuwa wazimu. Ukitumia akili inawezekana Mungu azaliwe.
Yenyewe hapa.
Na kwa nini mnasema Holy Mary Mother of God? Is it possible? Mungu hawezi zaa na Mungu hawezi zaliwa. That is impossible. It is beyond our might. Eh?
It's beyond our thinking capacity.
Mtu anasema Mungu anazaliwa. Maria Mtakatifu, umepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote wa dunia mzima. Maria Mtakatifu, mama ya nani?
Ya Mungu.
Is it possible? Mungu anazaliwa maternity. Kabla azaliwe, nani alikuwa anaongoza dunia?
Hata hapo nina shida.
Si unaona? Kulingana na ujuzi wa university.
Yes.
Eh? Hiyo huwezi amini.
Yenyewe.
Mahala elimu yako imefika na masomo ambayo unasomea, iwe hata unasomea engineering ama unasomea nini, lakini mtu ambaye ni wa university ni gumu kumdanganya, sio mtu wa kucheza na akili zake.
Yenyewe. Yeah.
So utajua hii ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu akili yako iko sharp.
Ama ni uongo.
Tutoke hapo. Je, kuna maandiko yoyote inasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Hakuna.
Kunayo? Na kwa nini mnasherehekea?
Hakuna sijai.
Okay, kuliko hata kama saa hizi juu hata hakuna tena. Okay, kama kunao utaniambia basi, sijaona penye imeandikwa watu waabudu ama waabudu Mungu siku hii. Ama kama iko utaniambia hapo saa nilikuwa swali.
Nitakueleza yote.
Yeah.
Sasa kitu ya kwanza, Krismasi kwanza sio kuzaliwa kwa Yesu. Krismasi imetokana na neno la Kirumi X. X Kirumi ni nambari ambayo inamaanisha 10.
X ni 10.
Ni 10. X ni 10. Mas ni kikundi. Kikundi cha mapapa 10 ndio waliwategezea hii Krismasi, ambayo Krismasi tarehe 25 ilikuwa ni siku alizaliwa mtoto wa zinaa. Ukisikia mtoto wa zinaa ni mtoto wa umalaya. Jina lake akiitwa Tamuz, ambaye baba yake alikuwa anaitwa Nimrod.
Yeah,
Waislamu wanamuita Namrudha. Nimrod alikuwa zama za Nabii Ibrahimu. Alijiita yeye mwenyewe ni Mungu, akiabudiwa siku ya Sunday, akijiita Mungu jua. Na ndio hapo kulitokea ibada ya Jumapili. Jumapili ni siku ya kuabudu jua, sio siku ya Mungu. Mungu jua. Alafu kuna hii Tuesday. Tuesday ilikuwa ni Tamuz Day, ambayo ni siku ambayo alikuwa akiabudiwa Tamuz, Mungu mwana,
Kuanzia na Tuesday sasa.
ambaye alikuwa na mama. Ilikuwa ni utatu mtakatifu, lakini sio kama ule wa kwenyu saa hii. Kulikuwa Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Mungu Mama alikuwa anaitwa Semiramis. Tuko pamoja? Ambaye alikuwa ni mke Wa huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Nimrod. Alafu Nimrod matatizo yake alikuwa hana nguvu za kiume. Alicheza goma, iko katika encyclopedia ya King James Version. Nyinyi mnafanya research. Ukitaka ushahidi wa haya ninakwambia, uingie katika encyclopedia ya King James Version, uangalie chini ya kitabu cha Zakaria, Ezekieli 8:13. Hebu nifungulie. Iko katika encyclopedia hiki kisa ninachokuambia. Chini ya ile andiko ya encyclopedia ya Biblia.
Nane?
8:13.
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa
Umeanza 8 ngapi?
13.
Hebu tuanze juu kidogo. 8, akaniambia mwanadamu. Tuanze Hiyo hiyo.
15.
Juu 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 kidogo. Hii ni ngapi? 13. Sawa sawa.
Akaniambia tena utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda.
Naam.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Unasikia? Usifikirie ati ni jina ati nimetafuta ama ni historia nimetegeza. It is there in the encyclopedia. Chini ya ile andiko ya Ezekieli 8:13. Huyu Tamuz alizaliwa siku ya Tamuz Day, ndio Tuesday. Ni mtoto wa umalaya ambaye mama yake baada ya Nimrod kukufa na mke wake alikuwa bado ni kasichana, bado anaweza kucheza goma. Akaona hii ninaumia sana na hata sina mtoto. Akatafuta mmoja katika mawaziri wake, akaingia nao chumbani, akafanya kama alivyofanya, akapata mimba. Alipopata mimba, kwa vile ingekuwa ni aibu mke wa mfalme amepata mimba kwa njia ya zinaa, akawadanganya watu kwamba amepata mimba kwa uweza wa miali ya jua. Ndio akazaa mtoto tarehe 25 Disemba, akaitwa Tamuz, sio Yesu. Nitakuonesha Yesu mwezi wa kuzaliwa kwake. Soma.
Akaniambia mwanadamu, umeona haya?
Akaniambia mwanadamu, Umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana.
Na tazama mlangoni pa hekalu la nyumba ya Bwana.
Kati ya ukumbi na madhabahu.
Kati ya ukumbi na madhabahu.
Walikuwa kwa watu kama 25.
Kulikuwa na watu wengine kama 25.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
Nao
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Jua hutoka mashariki likielekea magharibi. So nyuso zao zilikuwa zimeelekea kule jua linatokea.
Na wanaliabudu jua.
Walikuwa wanaabudu nini?
Jua.
So hapa kuna Tamuzi na kuna jua. Mungu jua ambaye ni Nimrod. Na kuna Semiramis. Walikuwa na Mungu mama, Mungu baba, Mungu mama na Mungu mwana. So hii kundi ya mapapa 10 wakaona hii tukiweka itakuwa hatari. Wakaondoa Mungu mama wakaweka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mpaka saa hii hakuna Mkristo anajua ni nani. Ikiwa mnaweza nisaidia nyinyi wawili, nitakupatia ofa ya 10K saa hii. Ukiniambia Roho Mtakatifu ni nani, na niko mbele ya kamera na niko mbele ya Mungu, ukiniambia ni nani kulingana na maandiko, nakupa 10K.
Hilo ni swali ngumu.
Eh? That is a challenge.
Yeah.
Unaona?
Hapo ni ngumu.
Na ndio tunasema msome. Mnadanganywa. So Yesu kwanza mimba yake imechukuliwa wakati gani? Luka 1:26. Hii Krismasi wachaneni nayo. Wewe subiri tarehe 12 siko karibu.
Iko karibu.
Jamhuri Day. Chinja kuku kubali kumbuka mashujaa wenyu wa Kenya. Soma andiko.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Jina lake Nazareti.
Jina lake Nazareti.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, bikira huyo ni Mariamu.
wa na jina lake Akaingia kwake.
Akaingia nyumbani kwake akasema, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu, naam, Bwana yu pamoja nawe.
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno haya.
Akawaza
Salamu hii ni ya namna gani?
Mwezi wa ngapi? Wa sita ndio malaika anamwendea Mariamu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata Neema aliyopata ni kwamba anapata nini?
Mtoto.
Bila ya kuingiliwa na nani?
Na mwanaume.
Mwezi wa ngapi?
Sita.
Tazama utachukua mimba.
Mwanamke anazaa na miezi 6.
Hapana.
Akizaa na miezi 6 ule mtoto atakuwa
Okay, anakuwa abnormal.
Abnormal. Mpaka awekwe ndani ya incubator.
Yeah.
Unaona?
Yes.
So ukihesabu kutoka mwezi wa 6, ikifika mwezi wa 12 Mariamu ana mimba ya miezi ngapi?
Asin, hebu kama
Ako na mimba ya miezi Na nyinyi mnasherehekea Krismasi kuzaliwa kwa Yesu wakati bado Mariamu ako na nini?
6. Na mimba.
Mnasherehekea mtu ambaye hajafanya nini?
Hajazaliwa.
Hajazaliwa sina hajazaliwa.
Ukiongeza ingine mitatu, Yesu anazaliwa mwezi wa 3 kuingia wangapi?
Wa 4.
So kama ni Krismasi ya kweli sherehekeeni mwezi wa 4.
Yes.
Unaona? That is proof according to the Bible. Another proof. Wayahudi husherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kukumbuka kuachiliwa mfalme wao aliyekuwa amefungwa katika kitabu cha nini?
Yeremia
Yeremia 52 31.
31. 52 31.
31. Naam.
Inasema hivi.
Inasema nini?
52
Hapa tunawapa elimu pole pole, ukienda sasa ukijitulisha unaanza kuzingatia yale maneno, na pia tunakwambia ufanye your own research. Letu ni kufikisha wama alaina ila albalagul mubin. Hiyo ndio kazi yetu. Soma.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Hata ikawa katika mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12. Sasa tuko mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Ndio.
Siku ya 25 ya mwezi
Krismasi mnasherehekea siku ya 25 ya mwezi wa 10 na ngapi?
Mbili.
Ndio.
Evil Marodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, Akamtoa gerezani.
ndio akafanya nini? Kumbe tarehe 25 alitolewa mfalme wapi?
Gerezani.
Na nyinyi mnasherehekea nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Hii ni sikukuu ya Wayahudi, wanakumbuka Christmas. Ndio tunakueleza Uislamu, Biblia iko na mambo ya kufundisha yanaweza kukuongoza. Sikukuu ambayo unavaliwa kusherehekea wewe ni gani? Hosea 9:5. Hiyo Biblia hapo. Usiseme ni mimi, this is the Bible, Holy Bible. Nimenunua Meru hii. Watani Bookshop. Iko Meru Town kando ya msikiti. Soma.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ehe. Unajua Idi?
Hapana.
Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwaje?
Idul Fitri.
Idi.
Hiyo wenyewe.
Unasikia maneno?
Wenyewe.
Kumbe Waislamu wanasherehekea Idi. Na ndio sikukuu ambayo Mungu anafanya nini?
Anazaliwa.
Anahitaja ndani ya?
Okay.
Biblia.
Rudia tena.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Na katika
siku ya karamu ya Bwana?
Kwa nini?
Kwa maana tazama wamekwenda zao ili kukimbia uharibifu.
Kumbe Waislamu ili washerehekee Idi huwa wamekimbia nini? Uharibifu. Unajua wanakimbia vipi? Kuna mwezi unaitwa Ramadhani, si unasikia?
Yes, nimesikia.
Huwa wamefanya nini?
Wamefunga.
Si wamekimbia uharibifu.
Yeah.
So baada ya kufunga ndio wanasherehekea nini?
Idi.
Iko ndani ya nini?
Biblia.
Na wewe Krismasi iko wapi?
Na iko hapo.
Think twice. Shauri yako, mimi langu ni kukufikishia. Ufikirie mara mbili. Na hiyo ni nakupatia, this is a homework. Msichukulie hivi hivi. Nenda fanya research pia. Na ukitaka kuwa Muislamu, mimi nakueleza uende msikiti wowote. Useme mimi nataka kuwa Muislamu. Basi.
Utaambia mhubiri.
Eh?
Utaambia mhubiri.
Yoyote Muislamu yoyote, yani Islam is very easy.
Atakuongoza pale, atakupeleka kwa mhubiri.
Muislamu yoyote msikiti wowote. Maana sisi we are dunia mzima.
Hata nikienda
leo saa hii nikienda
hata
ni sawa tu na hii ya majengo hapa nini?
Hii ya majengo ile ya kule
ya Nandi ni sawa. Unaona? Hakuna tofauti. Leo mimi nimezaliwa kaunti ya Nyeri.
Nimetembea hii Kenya yote. Hakuna mahala sijui utaniambia sijatembea. Mpaka huko Kapsoit.
Hapo
Unaona Kapsoit?
Bado unateremka teremka.
Ukiteremka Kericho. Unaona Kericho, pale Litein, unaenda Sotik, Bomet. Hiyo yote tumetembea, unaona ukiwa kule Kericho kuna Nyakasho huko juu, soko ya juu, unaona?
Lakini Bomet kuna msikiti kweli?
Bomet tuko na msikiti kubwa sana ya gorofa.
Sasa hii ni kubwa.
Ya gorofa saa hii.
Wapi hapo?
Ilikuwa ya mabati alafu
Ilikuwa ya mabati pale stage ikavunjwa, ikajengwa ingine ya gorofa. Bomet tuko na msikiti kubwa sana.
Bomet town.
Town Bomet, na nimehubiri zaidi ya mara 20. Ukiingia YouTube channel yangu uandike
Ya kwenda police station. Ya kwenda police station.
Hapo Green Stadium.
Hapo.
Hapo
Hiyo njia barabara, unaona junction ya Green Stadium hapo. Hapo hapo kwa junction. Hapa hii ni njia ya kwenda Green Stadium. Pande hii juu ni msikiti uko hapo.
Pale kuna Family Bank.
Na kuna garage ya Wajaluo hapo.
Kuna garage ya Wajaluo. Na kuna Family Bank. Na kuna hii ya walimu inaitwa aje? Hii ya TSC. Kipsigis Teachers College hapo.
Hapo ndipo tuko na msikiti kubwa sana.
Sasa ya walimu iko hapo, msikiti
Hata ukienda pale kwa highway kuna highway petrol station ya Waolia pale. Unaona?
Najua hapo mzuri.
Uislamu umejaa kila huko kwenyu. Yaani sijui ni wapi hakuna msikiti. Kapsabet ni msikiti ni kubwa. Nandi Hills yenyewe msikiti iko hapo kubwa. Mimi mwenyewe nimetoa mawaidha hapo ndani ya msikiti ya Kapsabet. Ya Nandi Hills. Nimefanya debate na kanisa ya SDA pale. Walitualika pale, tumefanya debate pale. So Uislamu leo nikitoka hapa niende kwa Wanandi, hata utajua mimi Mkikuyu. Hawezi, kwa sababu Uislamu hauangalii ukabila. Hakuna ukabila ndani ya Uislamu. Uislamu tuko kitu kimoja. Waislamu ni ndugu. Nadhani tumeelewana.
Hapa moja.
Sijui kama kuna neno la mwisho ungependa kusema.
Hadi hapo nimefurahia maandishi yenyu, hata si maandishi, ni mafundisho. Na okay, janga mtu.
Naam.
So kwangu mi nimeona, nimefuata, kuna yenye maneno nimeshika hapo na iko poa. Ulisema twende tufanye research, but yeah, lakini wanasema mtu mwenye unafikirianga unasoma na unaelewa na inakuanga hivyo. So yenyewe mi vile umeongea na vile umetuonyesha kwa maandiko inatuelekeza pale pazuri.
Na tunaomba Mungu awaelekeze.
So waja Mungu ajue kesho we change to change mind. Tumeona tutakuja msikiti.
Mungu akubariki na Mungu akuongoze.
Khair.
Akupatie njia inshallah.
Yeah, ndio tuwe.
Una kauli gani ya mwisho ndio tuchukue swali pande hii?
Mimi kitu ya mwisho yenye niko naye, nataka tu nikuulize.
Naam.
Sasa mimi nikitaka niende Bible study, naweza enda kwa Wahindi ama niende kwa kabila yoyote?
Ati Bible study? Bible study tena ya nini?
Qurani ama Bible?
Kusoma Qurani ama?
Qurani yani hiyo yenu.
Qurani. Sasa mimi kile nitafanya leo, mimi nitawapatia zawadi. Nitawapatia Qurani. Maana raundi hii nimekuwa nikitoa zawadi za Qurani na napenda kupatia wanafunzi kama nyinyi ni wanafunzi wa university. Unaweza leta mbili sawa. Nyinyi ni wanafunzi wa university. Wanafunzi wa university hawachukui mambo for granted. Vile najua. So nitawapatia each a copy of a Holy Quran. Japokuwa nitawapa ya Kiswahili.
Ili ikuwe rahisi.
Nitawapa each a copy.
Yes.
Alafu mtapita Biblia, mmeisoma soma, mmesikia hata kutoka utotoni, mmesikia mambo yake sana. Saa hii mchukue nafasi mwanze kufanya research in the Quran.
Hata leo tunaanza leo, hata Yeah.
Mwanze kusoma. So hiyo zawadi I will provide, nitawapatia leo leo hapa hapa, alafu nyinyi wenyewe mtaenda mtajipanulia, maana hatuwezi sema ati ninakudanganya.
Wewe ni mtu mzima.
Yeah.
Na ninakupatia kitabu mpaka ukajiangalilie nyumbani huko. Na wewe hivyo hivyo. So Naam.
Kuna kitu nimekubali mimi. Kulingana na vile mimi nimeona vitu yenye ulikuwa unatuambia ilikuwa ukweli tu, ilikuwa kwa Biblia.
Naam.
Unajua nilikuwa nafuatilia mimi.
Naam.
Hiyo swali.
Naam, njoo uulize.
Kama umejibu.
Njoo, njoo, njoo uulize. Njoo, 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 njoo. Karibu hapa tu.
Nikae tu hapa.
Naam.
Nilikuwa nauliza kwa Kristiano na Waislamu, Biblia, kuna Biblia ya Wakristiano na Waislamu yenye inasema tusherehekee Christmas 25 December na
Jibu. Hiyo si nimejibu hapa.
Umejibu, lakini swali yangu ni hii. Hawa Wakristiano wanasherehekea 25 ni kupotea ama
Ni upagani. That is called upagani ama ukafiri. Kwa sababu karibu sana, this is a copy of Quran. Hii ni ya Kiswahili. Na hii ni yako pia. Just take it with care. Hili a holy book. Ukijua something holy, usipitishe mahala pachafu. Usiweke mahala pana pombe, usiweke mahala chooni, usiweke we mwenyewe usihandle ukiwa mchafu. Unajua japokuwa wanaume, uzuri mwingi wa wanaume ni kwamba they are always clean. Unaona? Wanaume ni clean, unaona? Lakini mwanamke ako na siku zake. Akiwa katika siku zake hafai kuguza kitabu kitakatifu wala kuingia mahala patakatifu. Lakini wewe ni mwanaume, hauna siku zako, so ni ile tu wakati wewe uko msafi ndio unatumia. Ukishaoga unasoma kitabu cha Mungu. Tuko pamoja?
Na hata usiku. Usiku sana sana.
Ni sawa. So, hapa kwa nini, kwa Wakristo. Hiyo ni kumaanisha wamepotea. Hebu msomee hii. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza.
Naam.
15.
18. Usisahau pia kutufuatilia katika siku ya Jumatatu ukiwa free kutoka saa 4 mpaka saa 6 ya mchana, 95.0 FM, Iqra FM, ukifungua kila Jumatatu asubuhi ya saa 4 mpaka saa 6 tuko live ndani ya 95.0 FM. Masaa mawili tuko pale tukifundisha haya mafundisho.
Na TV.
TV bado tunang'ang'ana, tuko online kwa YouTube. Ukiingia YouTube channel Yusuf Dawa ama uandike Yusuf Wambugu, utaona mikutano mingi, hata ya utapata za huko pande za Bomet huko. Huyu anaulizia, nimefanya mikutano mingi sana Bomet, iko kwa YouTube. Utapata mikutano ya Eldoret, utapata mikutano ya kule Kitale, kila mahala katika nchi yetu ya Kenya. Soma.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Umesikia? Wanaolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Na Wakristo ndio hulala katika nani? Wamepotea. Kwa nini? 24:24 Mathayo.
24:24 Mathayo.
Naam, naam.
Sasa nikuulize. Kristiani yote na ndio mingi Kenya, unataka kuniambia wote hawana mwelekeo?
Anauliza na ni wao wengi. Unataka kusema hawana mwelekeo? 7:13 kitabu cha nini? Mathayo kama sikosei.
7:13 Mathayo. Inasema hivi.
Ndio.
7:13. Inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Maana mlango ni mpana.
Maana mlango ni mpana.
Na njia ni pana. Iendayo upotevuni.
Ndio.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Kumbe wale wengi wamefanya nini?
Nimeridhika. Nimeridhika.
So kuwa wengi ndio wamefanya nini?
Wameingia ile njia kubwa.
Wameingia ile njia kubwa. Maliza andiko.
Imeisha, imeisha. Jihadharini.
7:13.
Bali mlango ni mwembamba.
Bali mlango ni mwembamba.
Na njia imesonga iendayo uzimani.
Ndio.
Nao waionayo ni wachache.
Waislamu ni wengi ama ni wachache?
Ni wachache.
Kwa hivyo hao wanaenda wapi?
Mbinguni.
Unaona? So umeelewa?
Nimeelewa.
So usiangalie wingi. Allah anasema walakin akthara nas la ya'lamun. Wengi ni wale hawajui. Usifuate wingi.
Taslimu hata mimi.
Utasilimu.
But nilikuwa nimeslimu nikapotea.
Unaonaje tukusilimishe saa hii?
Nilikuanga huko Thika, huko Yusho. Lakini nikashindwa na kufuatilia.
Na wewe fuatilia usishindwe. Rudi msikitini, sawa? Karibu sana. Yusuf Thika. Hapa karibu tu na msikiti wa Jamia hapa Majengo. Karibu sana. Tunakukaribisha wewe rudi. Sawa?
Nitarudi.
Maana hakuna kwa kukimbilia isipokuwa kwa Mungu, sawa?
Nimeona hivyo, nimeona.
Kwa hivyo tunashukuru sana. Naam.
Okay, nitaka tu niulizie juu okay, msaa mtu unaweza ingia najua saa hizi nikasema oh, nimeingia nimekuwa Muislamu, lakini maybe nataka bado nisome some ama nipate hizo maandiko mengi, si ndio? Ama yani kujua mengi. So mimi naweza ingia huko kama hii msikiti hapa niende nisikie mafundisho ama iwezekana ama itakuwa Yeah.
Inawezekana. You just have to say.
Inawezekana vizuri sana.
Utaenda pale utaambia Uislamu yule utakuta. Waislamu wako tu pale. Utamwambia mimi sijasilimu. Nafuatilia Uislamu. So nataka kwanza nafasi nionyeshe msikiti nini nijue mambo ya Uislamu Niingie tu unipatie taratibu ya kuingia kwa msikiti, lakini bado mimi si Muislamu.
Hivyo sasa. Yeah, hivyo nilikuwa nasema.
They will help you.
Correct.
They will help you.
An interval of time. Ujipange kwanza huko ndani.
Maana kuna yale masharti ya msikiti, unajua wewe hujui.
Nimeona nikienda. Enyewe na si, ni kama sasa utaingia tu
Unajua hauwezi kwenda pale na viatu, so lazima upate mwelekezi. Umwambie kabisa wewe si Muislamu, but you are learning about Islam.
Yenyewe.
Na uko katika research ya kutafuta Uislamu, utaongozwa. Lazima they have to be kind. A Muslim must be kind. Anafaliwa akukaribishe, akuoneshe huu ni msikiti, hapa tunawekaga Korani, hapa tunafanyaga hivi, hapa tunafanya vile. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
So unakaribishwa sana msikitini wakati wowote.
Haiko sawa. In fact I promise naenda in next time nataka niende nisikie.
Na karibu sana, nashukuru sana. Kwa hivyo tunashukuru sana, tulikuwa hapa Christine Park tukiwa katika Dawa Mitaani, tukiwa na ndugu yetu nyuma ya kamera kama mnavyomfahamu, anayehakikisha kwamba mmepata hizi video anaitwa Hussein Mwenja, na bila kumsahau mwalimu na msomaji wa jadi ambaye amekuwa miaka mingi katika shughuli hizi za dawa, ambaye si mwingine ila ni Ustadhi Saidi Mwirigi ambaye tumekuwa naye katika mafundisho ya siku ya leo. Tunaombea baraka ndugu zangu Saidi na Hussein, naombea Mwenyezi Mungu awalinde na kila mabaya na awalindie familia zenu na kila mabaya, na pia tunawaombea Waislamu wote popote walipo duniani, Mwenyezi Mungu awabariki. Kama ni wagonjwa awajalie afya, wale wenye kufanya biashara Mwenyezi Mungu awajalie biashara zenye manufaa hapa duniani na kesho ahera, na atie baraka katika biashara zao. Kwa hayo machache, kwanza pia namswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Shukran.